Mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, sioni mtu wa Jacaranda anaweza sema ametusaidia. Mimi kama Omosh, hao watu wote hakuna Jacaranda tumeongea, tumeongea, tumeongea.
Hana kazi na hatuna kazi.
Unakuja hapa unataka kusupport Johnson Sakaja. Niambie mtu mmoja mwenye amechukulia hapa kwa kazi.
Hakuna.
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 Hakuna. Na Sakaja
Hakuna.
Hakuna.
hatutaki kazi.
So ni mimi naongea, mwenye anasema hataki kazi ana kazi.
Tunataka kazi, my friend.
Bas wewe hutaki. Kuna watu wanasoma hapa wenye wako na kazi, wanataka kazi.
Mimi nataka tenda. Anipee tenda bwana.
Sisi hatutaki kazi.
We sema wewe.
So mimi kuna vitu zingine nani bana Ken, wacha niongee bwana.
Kwani hauna kazi wewe? Hautaki kazi.
Continue, continue Moses.
Kuna vitu zingine inafaa tuache jokes.
Yes. Kabisa.
Ongea point.
Maisha ni ngumu.
Mimi nitaongea tu, ukifanya ukuje unipige. Raila akisema Addis Ababa, watu wa ODM tunatafuta nyumba,
Kabisa. Tutajipanga. Kabisa.
Mwambie.
tunaingia,
Bas.
Mwambie.
tunatoa timu nje, utapigana.
Yes.
Mwenye anatoka akigusa kichwa ya timu, wewe ndio kingpin.
Bas.
Mwambie.
Watu si wajinga.
Kabisa.
Ndio hiyo.
Unakuja kusifu kama na hapo unalala njaa.
We are not fool. My friend.
Alikuja kuchukua mtu, Sakaja angechukua mtu mmoja hapa, asema by the way kuna choke. So, wacha nichukue watu wawili.
Ampatie hiyo choko.
Yes.
Aingize kazi hakuna. Sakaja anakuja hapa, tukua na shida hapa kwa matanga.
Atatoka mbio.
Sasa tungoje tena, umeranga goli. Tena tungoje tena matanga ingine ndio
Hii ni serious. Ndio akuje.
Ndio akuje.
akuje.
Azege.
Sisi naongea kama mtu wa ODM.
Kabisa.
Sisi ni watu wa ODM. Sisi ni watu wa ODM.
Orange
Kuna watu wa UDA.
wakule kwa UDA.
Kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango wenu.
Kabisa.
Kenya hii kubisha kwao.
Kila mtu kule kwa mlango yao.
ODM ni mbaya.
Na ni mambo mbaya, ni mofaya.
Ni nini sasa hivi umeona ODM?
Ni mofaya.
Ndio mnakubali ati dalili ya mvua ni mawingu.
Ni mawingu.
Mawingu.
Labda hakuna mawingu.
Mawingu gani? ODM hakuna watu.
Kabisa.
Johnson Sakaja support Raila Amolo
Don.
Amolo Na ukikosa
Odinga aende AU ni sawa, lakini mambo ya ODM toka hapo. ODM kuna wenyewe
Zega. Zega.
iko na wenyewe.
hapa tu Jacaranda tuko na bunge FC umeranga goli,
Hata kwa ground.
Kuwa serious, kuwa serious.
tuko na bunge FC. Huyu timu moja nguo tunacheza na hao imeandikwa Honorable Team Wanyonyi.
Ndiye ameleta uniform. Team Wanyonyi
Tuongeze ingine, timu Wanyonyi, tuongeze ingine. Tunaongea kitu tuko nayo.
na Buka Ngesa peke yake.
Nabuka
Yes.
Hapo you are very wise.
Sakaja hakuna kenye
hatu watu wa Jacaranda ni watu wa kutumika.
Usisahau Mo. Vitu 50 pia timu alileta.
Hata wanasema si ni maidra.
So mimi kwa moja Jacaranda 1 hour si support Sakaja.
wanasema sisi ni TikTok.
Angechukua mtu mmoja aweke kazi ama wawili, ningesema Sakaja unakuja ODM sawa, ungeandika watu wetu kazi.
Wangetupea chucho moja imetosha.
Hakuna
Ama nipatie niende nifagie tu viatu huko.
hapa watu bwana Jacaranda, watu wamesoma bwana, si hapa watu wamesoma, wako na madigrii, hakuna kazi.
Mpaka usiku wa manane.
Yeye anabeba tu wabunge hao.
Ikifika wakati wa siasa wanakuja Jacaranda. Tumekataa na tumekataa
Tumejanjaruka raundi.
Tumewajua.
kutumika,
Tumejanjaruka.
Tumewajua.
Sakaja wewe hata kuanga.
tumekataa kutumika. Honorable Babu Owino, wewe ni MP ya Embakasi East,
Profesa.
vitu zote umefanya iko sawa, na mimi kama mmoja kama wana wa angalia vitu mbili, angalia party na watu.
Daktari.
Lakini ingekuwa ni party saa hii ungekuwa Addis Ababa, uko Kenya. So vitu huwa zinaendaga pole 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 pole,
Mtu
peleka pole pole
Osmos tu.
amelibaki alinda boma.
ya duniani ni hapa hapa tu.
Tunamaliza tu hapa.
Waambie.
Hata ufanye nini bwana, kitu yako ni yako.
Mwambie.
Lakini watu wa ODM hakuna mahali Raila Amolo Odinga alisema ai Raila Amolo Odinga na support Johnson Sakaja 2027. Hiyo ni ndoto na haiwezekani.
Amemwachia ngori.
Waambie.
Ati Raila kwani Raila ni mjinga, awache mtu.
Amewachia Sakaja goli.
Kwani ODM hakuna watu?
Amewachia Sakaja goli.
Iko watu.
ODM hakuna watu.
Iko.
Tutapigana.
Kabisa.
Sakaja, be prepared.
Wacha Raila aende hii. Na tunaomba Mungu baba apate.
Be prepared.
Waambie tutavaana.
Prepared. Anza kupanga
Tulitangaza war.
So
virago.
We are ready for war.
governor
Tutavaana.
Wakila wote wote.
ya Nairobi hatupangwi na tutakubali kupangwa. Ni sisi watu wa Nairobi tutapangana.
Kabisa.
Waambie.
Hata kufagia walikuwa wanachukua watu hapa.
Kwanza
Hata
Mtu
certificate yake iko Isiolo.
tunachukuliwa.
mgani wa bunge la wananchi amechukuliwa hata afagie?
Certificate yake iko Isiolo.
Hakuna.
Ilitafutwa Isiolo.
Johnson Sakaja, ukitaka
Ndekwe gavana.
uhusiano yako na watu wa Jacaranda, na hii iende kwa kila mtu, sio Sakaja peke yake.
Raia.
Kuna venye mnatuona, msituone hivyo kwa mwanasiasa yote.
Wanasiasa. Wanasiasa hawa hawa. Wanatudharau sana.
Jacaranda hatuko cheap hivyo.
Tao mbili, tao 10 sahau.
Wanaona sisi ni watu wa kuombaomba tu.
Wasitudharau
So mwanasiasa amekubali kukutumia 2000 lakini kukupea kazi hawezi.
Ni ngumu.
Ambie mwanasiasa sitaki handout, kaa nayo.
Patia mimi kazi. Hapo
Peni yako,
na usikuje.
biashara.
Tafuta njia yako ya kupotea.
peni watu vijana wetu kazi. Watu wamesoma,
Summarize.
Tumekula mbuku.
hakuna certificate watu wako kwa nyumba.
Waambie.
Mpaka ma practical works.
Madigrii zimelala kwa nyumba.
So ya mwisho nikimalizia leo, mimi mmoja kababa nilipigwa na botua kidogo masaa yenye mtu ule jamaa anaitwa nani, ule mwenye anasimama na Raila, huyu mtu wa venye aliingia, nikaona damu imestuka kidogo juu venye alitoka kwa gari, walitoka watu watatu, mwingine pande hii na suti, mwingine pande hii, na hiyo mwenye anasema na Raila na akatoka na briefcase kwa mkono naingia.
Mpaka ma practical works. Ma practical works.
So sisi kama Wakenya tunaomba ushindi ya Raila Amolo Odinga, na sipo chunga asipo win William Samoei Ruto,
Amolo Odinga. Jipange mapema.
jipange mapema, weka security ikuwe tayari juu tunatoa Raila akikosa kuna plan C,
Jipange mapema. Yote. Leo
Tunarudi.
Dimanga inaamua.
kuna plan C.
na plan B.
Na nasikia wafuasi wa William Samoei Ruto
Mpaka
Waambie.
wanasema Ruto ajai lose. So ukweli, wacha tungoje. Raila akilose tutaona.
Jimbo.
Asanteni sana wanabunge na watu wa media. Kitu ya kwanza na ya muhimu sana, sisi sote tunamuombea Baba Raila Amolo Odinga ushindi pale AU.
Ni maombi.
Ni kitu ngumu sana. Sisi kama Wakenya sahii ni kama tuko na mimba inazaliwa on Saturday, na kama hiyo mimba inazaliwa on Saturday, hatutaki baba alose, lakini tunataka ushindi. Ya pili, saa hii sio rahisi sana kwa baba, lakini tunaomba Mungu sababu
Koro ng'ado gini nang'o?
sahi. Okay, tukianza kuongea mambo ya governorship ya Nairobi, ukweli Biblia inasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Mimi na support Wanyonyi, ni ukweli. Sub county 17 ya Nairobi County, Tim Wanyonyi amepeana mashini ya car wash. Chukua tu microphone.
Alikupea.
Tim Wanyonyi amepeana mashini ya car wash. Kama kila sub county iko na mashini ya car wash tatu. Hapa Jacaranda si alileta mpaka blow dry mimi Mgowi. Si ni ukweli? Hapa Jacaranda si Wanyonyi alileta vitu.
Si ni ukweli? So sisi kama watu wa ODM, sisi kama watu wa ODM, baba akisema ni huyu ni huyu, na baba, misale ya baba huwa imiss. Baba akisha point ni Wanyonyi, alisema ni Wanyonyi, akamuombea Wanyonyi. Mimi sipigi mtu, lakini tunaongea fact. Mtu mwenye anafanya ginene dongruok,
Gimoro.
anafanya dongruok mahali pamoja, eh? Gavana nani maendeleo, okay.
Maendeleo, anajua kufanya
Tim Wanyonyi amezunguka Nairobi yote, na ni ukweli. Saa hii mtu wa Mathare akisema Tim Wanyonyi tunataka, tuko na shida fulani, atatuma Atis ama atatuma Evans ama atatuma Kimbikimbi. Are you getting me?
Ama usiku wa manane.
So now, tafadhali ukipata mtu wa kukula kula, lakini kura yako ni ya Tim Wanyonyi. Ya tatu, niliona Johnson Stakabadhi Sakaja jana huko Bomas kwa maombi, hata yakiongea mbele yangu akisema ati yeye anarudi ODM. ODM sio chama yako bwana, patia baba pesa akule, lipia ma MP pesa waende ng'ambo wakakule wasutasute huko. Support baba, sababu baba ndiye amekuweka hapo. Kama sio Raila Amolo Odinga kukuambia ma MCA kama sisi hati msimuimpeach, sasa ungekuwa unalima nduma huko Mumias. Juu tumekuhurumia. Sakaja, umenyanyasa watu wa Nairobi ya kutosha.
kabisa.
Sakaja, umeumiza watu wa Nairobi ya kutosha.
Anza kupanga virago.
Unadanganya watu ati huwa shut up.
Anza kupanga virago.
Unadanganya watu ati pesa mwisho wa mwezi unapeleka kwa Raila. Kwani Raila hana pesa? Sakaja, ufalme wako mwisho wako umefika, na nataka ukitoka usisahau hii paka yako inaitwa Mosiria. Hii paka inaitwa Mosiria, anasumbua wamama, anasumbua watoto, anaharibu jina yako kweli kweli.
Mpaka mende
Amekuja mahali tuko na sherehe, Mosiria anasiga kiwete kwa barabara. Mosiria hajui kutofautisha wine and spirit na gine ba.
na gimoro.
Mosiria, wine and spirit ni ile nyumba ndogo ya pombe inaitwa Lakuor, na ba imeandikwa ile bar, inamaanisha we shut up young man, don't interrupt with gine abro party.
Bar kore kibar. I'm not interrupting.
Sawa, nikimalizia wacha nirudi kwa mambo ya hiyo ya baba, ni wali interrupt na hata nyinyi mliona ninaonewa kadogo kadogo, lakini ninavumilia. Kitu ya kwanza, sisi juzi tukiwa Bomas of Kenya, tulikuwa Bomas of Kenya tukisindikiza baba na maombi. Sisi kama wanajua Jacaranda, timu yetu ya intersection imeshatangulia ikaapisha baba.
Na imesha set.
Shut up. Intersection imepanga maombi ya kesho.
Na
Wewe unaombana bwana, wewe shut up.
imesha set.
Intersection committee, men of prayer, women of prayer, mpaka na watu wetu wa SDA tumeweka intercession kesho Nairobi mzima.
Committee International.
Tunahitaji maombi hapa. Nikimalizia, ule mwenye alidunga mtu na kisu Homa Bay asikuje, na tena huyo mwenye alidungana na kisu, ile kanisa haikukuwa ni ya SDA, ile ilikuwa ya kanisa ya Apostoliate. Watu wa SDA hawawezi fanya hiyo ujinga. Ule jamaa mwenye alidungana na kisu ni mtu alikuwa anafanya kwa buchari, na kama mtu wa buchari,
Yawa.
Alienda kukupesha nyama
we shut up young man. Na mtu kama wa buchari lazima ajisikilie na kakisu kadogo.
na kuredia nyama.
Tafadhali, kama uko na joto ya mwili sana, simu nyumba ya mwingine, ukiingilia utakufa. Ayo nimeacha biroba kitie.
Bwana wako.
Sauo.
Asante sana kwa majina, naitwa Kilero Jasuba. Mimi nataka kusema hivi. Bwana, tusidanganyane hapa bwana.
Korma kumo kamareti.
Sasa tunafaa tuongee siasa ya ukweli.
Unajua Raila akishika tu mtu mkono, mwache kudanganyana hapa. Muombe tu Mungu Sakaja asishikwe mkono, aseme tu alimuachia Nairobi. Tulia bwana, wewe tulia, kuja upige siasa yako. Hapa sasa tunaongea ukweli. Tusidanganye babu. Hii siasa ya babu itafanya watu wengine watakufa kwa hii kiwanja. Ukweli mnasema mzuri, hakuna kitu ya Sakaja amepatia, anapatianga wanabunge ama anapatianga wa Kenya. Babu naye amepeleka watu wa bunge kazi wangapi? Amepeleka wangapi? Tusemeni ukweli.
Kwani babu ni governor?
Hakuna, si hapa ni area yake.
Hana ofisi mahali ya kuajiri watu.
Amepeleka watu wangapi? Babu hakuna kazi amepeleka mbunge.
Hakuna mahali mbunge anaajiri watu bro.
Hakuna, tusidanganyane, hakuna.
Wewe kama umekula kwa Sakaja, kula kwa Sakaja.
Ni mbunge. Wacha nikuambie mjukuu.
Wapi? Wewe piga content yako bwana. Babu anaajiri watu kwani babu ni mbunge?
Mjukuu, wacha nikuambie. Hata hii MP msipochunga ataanguka.
Na kura wewe upige kura hapa.
Usidanganye, ataanguka. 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 Msidanganywe. Sasa simwache niongee. Mwache ma feelings. Wacha niwaambie. Raila already alisha endorse Tim Wanyonyi atakuwa governor Nairobi. Tusidanganyane. Tim Wanyonyi amenunulia wanabunge hapa uniform. Tim Wanyonyi amenunua hapa mashini ya nini? Ya saloon. Babu amenunua nini? Amenunua viti 50. Babu amenunua nini? Bwana, hakuna babu pale anaenda. Tusidanganyane, aende asimame hiyo kiti yake. Ataanguka asubuhi.
Amesahau bro, amesahau.
Hakuna, hakuna, tusidanganyane.
Acha tu amesahau. Amesahau.
Hakuna mahali inafaa tuongee ukweli. Msipatie mtu mzigo yenye hakuna.
Hata wapi wanasema ukweli?
Asimame kiti yenye inamfaa.
Mrudishie pesa yake.
Hakuna bwana. Wacha tuambie Raila aende AU atapita. Ndiye awachie vijana wang'ang'ane siasa ya Kenya peke yao. Basi wacha niongee madam. Eh? Ama kujiongee.
Ongea, si tunasikiza.
Oria, mimi sina njaa. Unanitusi niko na njaa. Bwana, mimi sina njaa kama wewe.
Yawa.
Wewe si ni kazi ya babu ashakusaidia nini?
Wewe piga siasa. Wacha feelings bro, wacha feelings.
Bwana, mwache hizo bwana, kujeni muongee.
Wacha feelings. Jina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta mtetezi.
Bwana, unajua kwetu ni babu wenyewe asubuhi.
My friend, kama bado ungalo uko na uzazi, usitukane mkungwa.
Wacha tuongee.
Sio mimi niliyosema.
Mkunga.
My friend, kuna siku utaenda kwa nyumba ya mkunga kujifungua, utakufa.
Exactly.
Ukisaidika usisahau.
Appreciate.
Usisahau my friend. Usisahau. So long as hata mtu haja kuajiri, but kuna huyu mtu mahali anakusaidia. Mimi siwezi kuja hapa niseme oh babu haiwezi kuniajiri. Mimi kuna mahali babu amenisaidia. Na kuna wakati mimi nadifa na babu, mimi na yeye. Sio public, mimi na yeye. Tukidifa kwa simu. But siwezi saidiwa, then nikuje sema babu hajasaidia. My friend, sijui nilisema kusaidia mjaluo ni ngumu. Kama kufuruta paka. Ngumu sana.
Ingine waambie.
Ngumu sana kusaidia mjaluo.
Ngori.
Kama ako hai ni ngumu my friend. Utamsaidia leo, kesho anakuambia atakutukana.
Geugeu.
Ni ngumu. Na hiyo nitasema mimi babu hajaniajiri na huwa babu anilipi na huwa sijampigia simu anilipe. But the reality, Wajaluo wametumika kama condom na tutakubali. Hiyo ndio the reality tunazungumza. Ni nini? Maandamano, Babu Owino ameshikwa akapelekwa kule Nyeri kwa niaba ya nani? Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga. Wamesahau sasa, babu anadanganywa. My friend, Raila akitangazwa on Saturday, muhame Nairobi. Hiyo nimesema notice.
Uo for uo.
Tutachukua haki yetu na Babu Owino. Mwache kudanganywa.
Wenye walikuja Nairobi ndio watazaliwa.
Mwache baba.
Wenye tulizaliwa hapa tuwezi enda.
Mwache, oh sijui babu na my friend.
Babu ni nani?
Babu Owino ana deserve kukuwa chairman wa ODM Nairobi. Na hatubembelezi na hatuombi mtu.
Kingpin ya Wajaluo. Kingpin ya Wajaluo.
Na kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga pia alinyakua ushindi yake, Mheshimiwa Profesa aka Matata, jawabu na sababu, Babu Owino atachukua nafasi yake. Hatuwezi kuzuia uoga.
Kama kuna jambo wanajibu.
Wewe tuma pesa yako kwa mali unatuma Sakaja. But ikitangazwa Mheshimiwa Prime Minister on Saturday, on Monday babu tunaipisha kama chairman wa ODM Nairobi County.
Ndio hiyo.
Kuna wale wamekaa wanataka kupangwa kama wanawake. Kuna wale ambao wanataka kupangwa yenye hawana nguvu. Sisi tunasema ya kwamba taifa la Kenya, vijana wako na haki yao na vijana wamekoma. Babu Owino sio mtoto. Wakati wa kampeni Babu Owino huwa anatumika kama chombo kwa wengine. Nataka kuuliza wale boyfriend na girlfriend wanasaidia ODM na nini?
Hakuna.
Wanasaidia ODM na nini? Ninauliza tu kwa unyenyekevu. Chairman wa ODM wa Nairobi, Anasaidia ODM na nini? Anaweza mobilize jinsi Babu ana mobilize?
Hata bibi yake anaweza mobilize.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Mahali imefika, mwenye atakuwa governor akuwe governor. But hatuwezi chagua mtu ambaye ametuibia Nairobi. Arthur Johnson Kosgei.
Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi.
Hatuwezi bana. Sisi wafala bwana.
Eti juu umebebwa mkono.
Sisi wafala. Ati kwa sababu umebeba bilioni kadhaa ukapeana mtu fulani.
Hatuwezi,
We cannot accept.
hatuwezi.
Mimi naomba kitu moja. Tuvumilie. Leo, kesho, Friday.
Kesho 3 days, 3 days.
Raila akitangazwa kama mwenyekiti wa African Union, my friend Sakaja ama uende Addis Ababa ama tutakupanga.
Eh, madam
Na mimi nataka kusema hivi. Nikimalizia, hao wako na pesa watalipana kwa koti. Nataka kusema hivi nikimalizia ya kwamba jambo la wengine kupangwa, nataka kuambia Ali Hassan Joho, nataka kuambia Mheshimiwa Simba Arati, nataka kuambia James Bob Orengo, nataka kuambia Ledama Olekina ya kwamba Raila baba akisakula kiapo kama chairman wa African, my friend, tutasema hivi, tutachukua ODM ikuwe ni ya Joho, tutachukua ODM deputy party leader ikuwe Simba Arati, hakuna mwingine.
Masimba, yes,
Tunakuwa na deputy party leader moja ambayo ni Mheshimiwa Governor wa Kisii Simba Arati, na tutakuwa na party leader ambayo ni moja, Ali Hassan Joho, yenye kuna mwingine.
Arati chapa kazi,
My friend, hatuweni girlfriend ya mtu.
hatuwezi.
Tutachukua Nyong'o ajipange, amekula secretary ya kutosha.
Imetosha, imetosha.
Raila akishakula kiapo, tunakuja kupanga ODM. Kiongozi wetu wa ODM Ali Hassan Joho.
Joho 001
Deputy ni Simba Arati. Katibu mkuu Edwin Sifuna.
Na babu.
kabisa
My friend, Babu is chairman Nairobi ya ODM.
kabisa.
Hapa kuna mtu atanapangwa.
Pinga kipinga kipinga.
Kwani tunapangiwa nini? My friend, ODM ni nguvu. Ndio maana kutajia ODM ni nguvu.
Babu ndio kingpin wa Wajaluo.
ODM ni nguvu.
Babu ndio kingpin wa Wajaluo.
ODM ni pesa. Na kama wale ambao nimekuwataja, Simba Arati anaishi dunia yake. Babu Owino anaishi dunia yake.
Yes,
Mheshimiwa Ali Hassan Joho 001 anaishi dunia yake.
dunia yake
Nitajie kwa watu ambao nimetaja. Nitajie mwanaume ambaye anaweza pinga hao wanaume ambao nimekutajia.
hakuna, hakuna,
Ni nani anaweza pinga Simba Arati?
Ni wana Zupabu, ni wana Kongwe na nitosha
Nani anaweza pinga Babu Owino?
hakuna,
Nani anaweza pinga Ali Hassan Joho kwa ODM?
na wao ndio kusema
hakuna,
Nani anaweza pinga Simba Arati?
Ali Hassan Joho
hakuna.
Sisi tunasema hivi.
usiku wa manane, Ali Hassan Joho 001, wewe ndio kusema baba yao wakisema swala
Tunasema hivi mwenyewe. Tunasema hivi. Mheshimiwa Prime Minister akishatangazwa, chama tunarudisha kwa mikono ya Ali Hassan
Joho 001
Joho
Deputy ni nani? Simba Arati.
Simba Arati
Secretary General Edwin Sifuna.
Edwin Sifuna
Hapo Waluya tumemalizana Waluya.
na kingpin wa Wajaluo ni Babu Owino.
Ni Babu Owino.
Owino mpele
Kingpin wa Wajaluo Babu Owino.
Dogido wuoyo.
Adwa we
We usiku tieki.
wauo.
Ken we oai kanyo, miye dakika achiel.
Wadhi.
Usiku kuwe na adabu wewe pia.
Asante sana Mr. Speaker. Wewe kumekuwa na hitilafu. Na hiyo hitilafu lazima kukuwe na fursa ya kivyake. Mada ya kwanza lazima tuombee. Wacha niombe kwanza. Baba aliye juu, mtakatifu, aliyeumba mbingu na dunia, manake saa hii tuko na uchaguzi katika area zingine, sehemu zingine, nchi zingine. Manake we Baba Mungu aliye juu, naomba mimi kama usiku wa manane, naomba ya kwamba bariki kila mtu, bariki kila rais, wakuwe na amani na roho mzuri, ili tuungane wapigie baba kura. Na baba anakuombea pale popote huko, Raila Amolo Odinga pale popote huko, na kuombea safari njema, ili hata ukikosa, hata ukirudi, lakini ukirudi urejee kule. Baba tafadhali.
Tena umeanza tena.
Sawa. Okay, sawa. Amen.
Haya. Nataka leo niombe na niombe Museveni kura na Salva Kiir. Alela fi zol kebir o mashi nak to rais kulu na to rais kulu ta Afrika kulu. Isim bito de Raila Odinga. Isim bito de Raila Odinga. Ana gal rais kulu kanta ita gilba bitai kwes. Dugu le zol bito kura. Dugu le zol bito kura. Nasin genin kwes. Museveni kwanza wewe. Okay. Guy Nazin mita Djibouti mana ni Kenya versus Djibouti. Ailela de Kenya versus Djibouti.
Eyawa.
Kenya versus Djibouti. Kenya versus Djibouti. Kenya versus Djibouti. Kenya versus Djibouti.
Eyawa.
Kenya versus Djibouti. Na dugu kura kan fi haja sibu zol o kabir kul ma yom o zol giba bito o zol kwes Raila Amolo Odinga gilba to kwes dugu le Raila Amolo Odinga dugu le kaniba kaniba ma der dugu de Saturday de talata yom gelba san.
Sana kwa muda huu. Na pili, first, it has been long since last time I was here, but I'm privileged that I found Bunge intact and is moving forward. One thing that I want to say is that Baba Raila Amolo Odinga is in the heart of the heart of our hearts in our prayers, because Raila Amolo Odinga has fought for the continent of Africa and the people of Africa for a long time, although he has not enjoyed much in this local politics. But now that is why we've graduated him to international politics so that he can bring out the best that he has always meant for Kenya.
Gino neno maber.
However, he has not had the opportunity to show Kenya the kind of leadership he would offer. Jambo la pili nataka kusema, allow me Bwana Spika, kwa heshima yako. Unajua baba, tunataka tumuombee kila siku. Tulianza kumwombea baba kitambo na hata leo tutaendelea kumwombea, na kesho nimepata bunge imeshapanga maombi, na mimi kulingana na ile uwezo kidogo niko naye na marafiki niko nao, mtanipea advice kesho. Ile prayer mmeshaandaa imekaa, si tena Friday mkinikubalia na wageni wangu tena nikuje tuandae maombi mengine tena, tulete mpaka wale watu wa kutabiri, wale mapasta wako na roho wa kusema ttt tata tialala, wakoe hapa pia waombe, si ni mzuri?
No bwana, tunaomba siku.
Halo, nauliza, maombi iko na limit? We can pray today, we can pray tomorrow, tomorrow but one, and even forever, isn't it? Tuendelee, tusiombe kesho pekee alafu Friday tukue tumehang. So kwa advice yenu kupitia uongozi wa bunge, mtanikubalia tena Friday tukue na maombi mengine tafadhalini. Ya mwisho, Bwana Spika, ukinikubalia, kwa sababu mimi ni mwanasiasa, lazima niseme siasa kidogo. Kuna siasa mbaya ambayo imeendelea pale Bomas, ambapo mliona Sakaja amefuata baba kama inzi. Akiona baba hapa amefika. Baba akienda choo Sakaja ndiye huyo. Baba akienda bedroom Sakaja anagonga mlango. Tunataka nominations zikuje zikuwe fair and free. We have our son here Babu Owino ambaye amepigania chama. Wakati wa maandamano Babu ako mbele. Wakati wa bunduki Babu ako mbele. Wakati wa shida Babu ako mbele. Na kuna tena kijana mwingine alinyang'anywa 2022 Tim Wanyonyi. Tunataka watu wawili ndio waende nomination. Hatuwezi borrow mtu kutoka UDA akuje pange ODM. Hata kama boma yako hujazaa vijana, huwezi kopa kijana kwa boma mwingine. Heri sasa upeleke mali yako kwa wasichana wako. We cannot borrow poor leadership from Sakaja into ODM. Sakaja amepora Nairobi. Alianza na kununua boat ati kuna floods Nairobi. Hakuna mtu amewahi panda boat ya Sakaja. Sakaja tena nasikia ametengeneza till moja Nairobi mzima. Mama mboga akilipa ushuru kwa till ya Sakaja. Ukienda kupupu kwa choo ya Nairobi, till ya Sakaja.
Ukiuza mboga till ya Sakaja, mpaka amehamisha wamama pale nini ile soko ya wamama anahamisha anapeleka huko Kitui. Tunataka no ODM start rewarding your boys. Babu Owino ama Wanyonyi, full stop. No other candidate in Nairobi. Na mimi siwezi jisahau, Bwana Spika, dakika moja tu. 2027 asubuhi na mapema, Ogonda Ogonda anaingia South C Ward. Na baba, usinipeleke kwa shida ndogo ndogo ati nomination, direct ticket, kwa sababu katika jamii ya Jaramogi mimi ndio last born. Asanteni sana watu wa Jacaranda na Mungu awabariki.
Oya. Kama unapenda baba inua mkono bana. Kama unapenda baba inua mkono bana. Unajua nini? Hii siasa ya Kenya nimeifuatilia kwa history na kidogo nimeipata. Huyu amesema tueleze mambo mazuri ambayo baba ametufanyia. Do you remember in 1982?
Si alikuwa anakata. Nilikuwa nimemkataza.
Ana?
Nilikuwa nimemkataza. Alikuwa na download. Nani reuse?
Alikuwa anafanya nini?
Reuse.
Anakata nini?
Si alikuwa na download Naira alafu ana split.
Kwa YouTube bado. Si ange download kwingine.
Siku hizi hata za zingine unachapwa kama yuko huko.
In 1982, in 1982, there came to be a coup d'etat because by then President Daniel Arap Moi alikuwa amesema kwamba Kenya itaongozwa na chama moja.
Pengine ufanye something. Yeye alikuwa anaichapa raw.
Baba wakiongoza baba na akiwa na babake mzazi wakiongoza na wakina Kenneth Matiba wakapigania nchi from 1982 mpaka 1994 ili nchi ipate vyama vingi. Beside that, wakati walipata vyama vingi bado baba hakutosheka kuona kwamba bado Wakenya wanateseka. Akakuja akasema let there be a free and fair constitution that will favor the people of Kenya. That's why hii constitution inasema the rights and the powers of the people and the powers of the president inapewa na wananchi, si ni kweli? Hiyo ni the best in nini constitution ever that has ever happened after United States of America, si kweli? Lakini nao tunapeleka baba AUC, si ni kweli? Na kusema kweli sisi wote tunamwombea apite, si ni kweli? Sidhani hapa kama kuna mtu anamwombea anguke, na kama unamwombea uanguke, uanguke wewe peke yako, uanguke nayo peke yako. Sasa hapa hivi tunataka tuambiane ukweli, si kweli? This Kenya belongs to us. Raila Amolo Odinga has always fighted for this country, for the better parts of our people, so that we may be somehow good, eh?
Kuna earphone.
Gava itusikie, si kweli? Now hapa hivi vile tunaachwa na wakina Kalonzo Musyoka, wakina Riggy G, I don't know, but mi naomba kukuwe na the strong opposition ambayo inaweza formiwa na mtu kama Babu Owino, iformiwe na mtu kama iformiwe Tim Wanyonyi, iformiwe na mtu kama huyu senator wa Nairobi anaitwa nani? Sifuna. The strong opposition itakuwa inaambia Ruto, we oya, hapa hivi hauendi vizuri, na Ruto asikize, umeona? Lakini sasa tukiachia Kalonzo, tuko na kazi baba. Kalonzo ako strong. Kalonzo ako strong. Kalonzo is a very good Kalonzo ako strong, but unaona sa nini ile tunasemaje? Ile command ana ile solid base ya followers, umecheki? Hiyo ndo ana. Sasa mi nasema tu tuombee baba apite, alafu hii nchi ni yetu. Ruto ni president wetu, na hata iweje Ruto will remain to be our president until 2027. Umeona? Na sisi tunamwombea pia, wakati unajua, tupatie Ruto muda pia, tumpatie muda, tumpatie, angalia kwanza, tupatie our president ambaye ni William Arap Samoei Ruto muda, tumuonyeshe, tumwambie baba, sasa wewe umesema tukikupatia muda utafanya, ikifika 2027 ndio tu decide.
Akiwa ameanza kufanya miradi zake na tuone kweli hii ni miradi amefanya, tena 2027 tutafanya nini? Tutamrudisha. Lakini kama hatafanya hivyo, 2027 bado we have the capacity kumwambia arudi nyumbani. Lakini akifanya tutamwambia endelea na miaka zingine, si kweli? Tuombelee Kenya, Kenya is our country, tuiombee, tuombee viongozi, tuombee Raila zaidi, tuombee kila mmoja kwa sababu ni Kenya yetu, si kweli? Asanteni sana, nimeshukuru kupewa muda hapo.
Chenye ningependa kuambia ni moja. Kila mtu akitoka hapa akienda nyumbani, ukiomba, in fact, chukua dakika yako 5 kuombea baba. Chukua dakika 5 asubuhi ukiamuka, before uangalie bibi yako ameenda kwa choo, uombee baba. Before hata uende kukojoa asubuhi, uombee baba. Mimi chenye nakumbuka baba nayo, in fact baba amesaidia hii Kenya. Wacha tu niwaambie ukweli, baba amesaidia hii Kenya. Kuna watu wanasemanga wamesaidia Kenya, lakini baba amesaidia Kenya. Ukiangalia ile katiba yenye ilikuwa pitishwa 205, baba aliangusha juu alikuwa anataka kutax mpaka miti yenye tumepanda. Baba akatuambia hiyo kitu ni mbaya, lazima niwapatie ingine mzuri. Baba akatuletea katiba 2010. Nakumbuka baba 2015 tukiwa na mtu anaitwa Isaka Hassan akiwa kwa IEBC. Baba aliamka akatuambia lazima tung'oe huyu mtu kutoka kwa mamlaka ya IEBC. Mimi nikiishi hapa, by then nilikuwa naishi hapa Kayole. 2015 niliamuka nikaenda hiyo maandamano. Hata sikumuuliza naenda maandamano ya nini, niliamka nikaenda maandamano. In fact, kama kuna watu wenye waligongwa hiyo siku, hii mkono wangu hata mchengo siwezi nikaenda hii. Niligongwa ile miti ya maskari. Ni kwa nini baba alikuwa anatupigania ili tupate Kenya ambayo itasaidia kila mtu hata mwenye hajazaliwa. Lakini kuna wengine wanamuombea mabaya. In fact, kama kuna mtu mwenye anapendwa Kenya hii ni baba. Na kama kuna mtu watu wanachukia Kenya hii ni baba. Lakini wenye wanampenda ni wengi kushinda wenye wanamchukia. So hii maombi yenye tunaomba ya watu wengi, yenye tutakuja hapa kesho kuomba. Tukuje kesho, kila mtu kama wewe ni Muislamu ubebe Biblia, yani ubebe Quran. Kama wewe ni Mkristo mwezidie ukuje na Biblia, tuombee baba. Na ukiomba, omba ukiwa na imani. Usiombe juu unataka kuomba. Omba ukiwa na imani, ukijua ile kazi yenye tumefanya hapa. In fact, ile kitu yenye imefanyika hapa leo, hiyo ndio result tunaenda kupata huko Ethiopia on Saturday ama Sunday, tukiamka Sunday, hiyo ndio result yenye tunaenda kupata hapa. So mkiomba muombee baba, mkilala muombee baba, kabla uweke mugali kwa mdomo uombee baba. Hiyo ndio kitu nataka kuomba tu peke yake. Juu baba ametoa Kenya, ametoa hii Kenya mbali. Before Mr. Speaker, before nimalize, kuna speaker wa kwanza alikuwa ameongea hapa, akaongea mambo ya siasa ya Nairobi. Unajua sisi sote ni watu wa Nairobi. Na ukiongea siasa ya Nairobi, lazima uongee watu wote wenye wanaishi Nairobi. So kama kuna mtu ambaye anajidai ameshikwa mkono na baba, ambaye kazi imeshinda, ambaye ni Sakaja, kazi imemshinda na bado anatarajia baba amshike mkono ili achukue kura za 2027, nataka kukuambia hiyo kazi bure. Kuna candidate mwenye atakuja wa ODM. Kuna mmoja ametoka hapa amesema hata kama huna kijana huwezi ukaanza kuomba kijana kutoka nje akuje kukuchimbia kaburi. Hiyo na hatuwezi tukakubali. Kwa ODM tuko na vijana, tuko na akina Saka, tuko na akina Babu Owino, tuko na huyu MP wa Westlands na kuna senator wa Nairobi ambao ni vijana barubaru wanastahili kupatiwa ticket, wapatiwe kazi. Kama kuna mtu baba anastahili kushika mkono, ni mtu kutoka ODM, si mtu kutoka kwa UDA. Achukue mtu wa ODM hata kama ni Babu Owino hapa, hata kama ni nani, amwambie Babu Owino tosha, ama Sakaja, yani Sifuna tosha. Hii Nairobi iongozwe na watu wenye wako na akili, si mtu mwenye hana certificate. Sakaja ako na party certificate peke yake. Sasa mnataka kuongozwa 2027 na mtu mwenye ako na party certificate tena? Hana papers za shule, ako na party certificate. So tuangalie 2027 tunapigia nani kura sisi kama watu wa ODM. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Uhuru.
Nitasema machache ili niwache nafasi wengine pia waongee. Mr. Speaker, mi kwa maisha yangu nikiona Raila kisiasa, kuna vitu mbili Raila amenifundisha. Raila amenifundisha chenye inaitwa ujasiri na roho ya huruma.
Mr. Speaker, kupata mtu amekufunga jela miaka 8 ukatoka kwa hiyo jela ukamsamea si kazi rahisi. Mr. Speaker, Moi alidetain Mheshimiwa Raila for 9 good years, Mr. Speaker. But after His Excellency Raila left prison, hakufikiria kupunish Moi. In as much as pia walishinda kiti 202, alisema wacheni huyo mzee akafanye nini? Akapumzike, amefanya ya. So mimi Raila amenifanya roho ya huruma. Mtu anaweza kukosea kiasi fulani, lakini roho ya huruma ni roho muhimu sana katika maisha yetu. Vitu mingi kama sio election, kuna election ya 2007 ilienda hivi, Raila akanyang'anywa. Alirudi nyuma akasema Kenya ni kubwa kufanya nini kuliko mimi. Wacha Wakenya waendelee na maisha yao, tujenge nchi. So Raila amenifundisha kuwa ili uishi na watu vizuri, hata hapo kwa bunge. That's why nikipiganga siasa narudingi nyuma, because you learn from a senior person, ama you learn from experience. Usikuwe tu mtu we kila mara ni vita, ni vita, ni vita, hata unaharibu vitu vingi. Kuwa na roho ya kuruma, mtu akikukasirisha, rudi nyuma, ufikirie mara mbili, uanze mwendo wa fresh. And that is only found in the school of Raila Amolo Odinga. Hautapata kwa shule ingine hiyo. Because if you look at most politicians, wameenda sababu ya tumbo yao. Lakini in his fight for the leadership of this country, in his fight for democracy, amedemonstrate kuwa yeye ni mtu na amesamia watu wengi, hata mpaka wale wanamtusi. Raila hajashika mtu akaweka jela sababu amemtusi. Sasa sikia Raila ameshika mtu amemtusi, akamweka jela. Hajawahi. Anakuangalia tu na ujinga yako, anakusamea. Ya pili, Mr. Speaker, ujasiri. Hakuna kitu utapigania nchi bila ujasiri. Hata kwenu ukitaka kitu kuwa na nini? Na ujasiri. Na hizo ni vitu pia utapata tu kwa shule ya Raila Amolo Odinga. Ukiangalia wanasiasa wote wale Raila ako nao hapa, si nienda anabeba tena anamgeukia, harakati ya kuwa na pia roho mzuri tena anawasamea, anarudisha pale kisiasa, anafundisha kuwa mjasiri, piganie kitu hivi. So hii mambo, hizi vitu mbili hautapata kwa mtu mwingine kama si Raila, Mr. Speaker. Ujasiri na roho ya huruma. Na kwa hivyo kila mtu ambaye ako hapa ajifundishe kuwa mwenye huruma. Wakati Raila ana travel akienda the only thing anatuachia tukuwe watu wa huruma kwa wenzetu ambao wanafanya nini? Wanatukosea, because he's the only person. And if you can have another person who you can compare to Raila when it comes to forgiveness, come here and tell me today in the political arena. Come and justify that here today. Kuwa kuna mtu in the political space in this country that who has been forgiving leaders apart from Raila Amolo Odinga. Hakuna wengine wananyakua na kuenda na kupotea nayo. Hata kura kinyang'anywa anakuja anasema tuendelee. Na pia amekuwa mtu mjasiri kwa siasa yake, ukimweka hapo pia anakuonyesha hii ndio njia. Mr. Speaker, wacha tu niache na hapo, lakini nakuja kupiga tu siasa moja na Nairobi, Mr. Speaker. Nikimalizia lazima niseme kitu hapo. Sababu ni siasa nyingine pia niguzanga ya Nairobi, Mr. Speaker. Mambo ya gubernatorial race, Mr. Speaker, ni siasa nzito sana. Nataka kueleza Wakenya hivi. Wale tu wa Nairobi, kuna wanasiasa wanakuja kwa sisi Nairobi. Wacha kuona tu hawa unawaona. Bado hawa wanachemsha tu siasa. Kuna wengine kazi yao ni kuchemshanga siasa. Tunaona hata ukienda kwa event kuna wale wanafanya curtain raising. Ndio akina Sakaja, wacha wafanye curtain raising. Na wengine hapo. So Mr. Speaker, siasa ya Nairobi bado ni nzito. Hapa tutakuwa na Sakaja, tunasikia kuna Babu Owino, kuna Tim Wanyonyi, Kidero pia ndio huyo kwa njia anakuja. Watu wengi wanakuja kwa Nairobi. Na nyinyi kama wana Nairobi, msijifanye amjui nani anaweza wasaidia Nairobi. Msijifanye. Na kila mtu ukiongea juu yake unaangalia amefanya nini. Huwezi ukasema mtu anajua kuchinja ng'ombe na hajawahi chinja hiyo ng'ombe. So Mr. Speaker, siasa ya Nairobi itaachwa. Wewe kama uko na kura ushago, piga siasa ushago. Mr. Speaker, chenye alitangaza hapa kwa hii bunge yetu, wale wako na kura ya ushago, tunataka kupanga Nairobi. Sijaita jina ya mtu. Wewe jijue tu huko. Watu wa siasa ya ushago, pigeni, mko na kura ushago, pigeni siasa ya ushago. Wale wako na kura Nairobi, pigeni siasa ya Nairobi. Wacheni kutukuja hapa na kupanga na ukora na kuchukua peni mbili peni tatu kwa wanasiasa tumewasupport na mko na kura za ushago.
You cannot create an impact where you don't vote. So mmekujanga hapa tunaonanga tu kama tumenyamaza, sisi si wajinga. Sisi ndio wenye Nairobi. Sisi tuko na kura Nairobi. Na bado tutawapanga, pigeni tu kelele. Tunakuja. Tunakuja hapo mbele, tutawapanga. Na tunataka kuwapanga vile mtapangika na mtaitikia mpangwe. Hii siasa ndogo ndogo mnapiga hii. So Mr. Speaker, as I summarize, nasema wazi. Hii Nairobi tumeiona na tukaangalia, tukapiga kona bila ukabila, bila mambo mingi, bila utoto, na tukafanya udadisi yetu Mr. Speaker. Tukafanya uchunguzi kwa kina Rubaga. Na tuogopi pia kusema Tim Wanyonyi ndio gavana wa Nairobi 2027, upende usipende. Zoea leo. Zoea, nimekuambia wazi, zoea. Hiyo ndio siasa inakuja. Usipozoea hiyo, panga tu hiyo kabila yako huko. Chukua peni mbili zako kama kawaida tuliwazoea mnachukuanga. So zoea tu na orea, tulia. Kwani wewe nimekuita? Kwa nini unatetemeka? Acha kutetemeka ndugu yangu na flota. Tulia. So Mr. Speaker, lazima tuseme wazi. If you don't tell these people the truth, Mr. Speaker, siasa ya kabila tuache. And that's another thing Raila ametuachia. Raila si mkabila. Ametufundisha kila mtu anaweza kaa kiongozi regardless of ukabila. So I am telling the people of Jacaranda, expect Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa ballot, upende usipende. Na kama utaki, tutakulazimisha pia upende. Tutakulazimisha pia upende. So Mr. Speaker, asante sana na Mungu awalinde.
Ora, huwezi lazimisha watu kupenda mtu. Watu wa Nairobi ndio wataamua watapigia nani kura. Order, order, order. Watu wa Nairobi ndio wataamua watapigia nani kura. But ile kitu naomba tu Lion, in short naitwa Heart. Mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Raila Odinga, yeye ni baba wa taifa la Kenya. Na mimi napenda ujasiri wa Raila, na niko hata kisiasa nikifanya siasa, ninafanya siasa nikiangalia footsteps za Raila. Maana ukiangalia Raila the way anafanya siasa, hakuna mwanasiasa hapa Kenya tunaweza mlinganisha na Raila. Raila ni mwanasiasa ambaye yeye ana roho ya huruma na ana roho ya utu. Raila tukiangalia 2007 wakati nchi ilikuwa inateketea moto, Raila yeye kwa roho ya huruma na roho ya utu na roho ya uzazi, Raila alikubali akasema heri Kenya kuliko yeye. Na ni kweli Raila alihurumia vile watu walikuwa wanakufa. Kwa hivyo ukiangalia Raila amepitia changamoto nyingi kisiasa. Raila amewekwa mpaka jela. Raila ameitwa majina na majina. Na mimi nikiangalia saa hii, mtu mwenye ataiga siasa za Raila atakuwa na future na ataenda mbali. Na mimi wacha nikwambie, mimi niko ninaiga siasa za Raila. Na mimi ninasema hakuna mwenye atakuja kunifundisha siasa kama sitasoma siasa za Raila. Maana huyo ni mwanasiasa. Lingine wacha niseme hivi. Unajua mimi nashangaa sana watu wakikuja kuongea hapa kwa Sakaja. Mimi ni Sakaja strong 10 bila break na Ruto mwenyewe. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wenye wanakuja kusema hapa ati sijui Raila ameenda kutoa nje mtu, wacha niwaambie, kama umeoa bibi na amekuja na mtoto kijana, na mtoto mwenye umepata na yeye amekuwa kichwa ngumu, amekuwa kiburi, anajiapisha mwenyewe, utafanya nini? Itabaki uchukue huyu mtoto wa nje ndo mpatie urithi. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga ako na hekima. Wewe unaona hapa, yeye anaona mbele, yeye ni kama ostrich. Ostrich huwa haoni hapa, anaona huko. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, whether you like it or not, mimi nitasupport Sakaja. Na najua Sakaja yeye ni mtu, na wacha niwaambie, kuna kitu moja wanasiasa wenzangu, tuache kukuja hapa kueneza ukabila. Mnaanza kusema ati Sakaja ni Mnandi, ati sijui watu wacha. Wacha nikwambie, kuna mwanasiasa mmoja hapa, tukimalizia bunge jana,
Hapa ukabila. Na mimi wacha nikuambie wewe mwanasiasa mwenzangu, ninakuambia hivi, hiyo ukabila unaeneza hata kwako huwezi linda ndoa yako. Nakuambia hivyo for free. Unaweza kuwa kupayuka payuka, lakini hakuna mahali unaenda, na anajijua. Anajijua. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi naambia Sakaja, Sakaja, hii ni jina hata si mwingine songa songa, kwenda danganya.
Taja jina ya huyo.
I don't fear him.
Kwani nataka gavana?
I don't fear him.
Nataka gavana.
Akona ukabila na kueneza. Mimi simuogopi.
Wewe ni Jaluo.
Wacha nikuambie hivi, Mheshimiwa Sakaja, mimi nakuambia hivi Mheshimiwa Sakaja, safari imeanza na mimi ninajua unaenda kurudi kukua governor 2027 and 2032. Hao wenye wanatapatapa, hao wenye wanarukaruka, hati wanajaribu kuunda vyama vingine, hiyo ni bure na hiyo ni nothing. Na mimi nasema Sakaja 10 strong, na Sakaja ninakuamini Sakaja, I believe in God, you are going to be a victoria. Thank you.
Tafadhali.
Vitu hata nataka kushikanisha.
Asanteni sana.
Wanaongelea kitu moja.
Order.
Wewe ongea bwana, au unipende hiyo kitu. Hiyo kitu iko na
Asanteni sana. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Mimi nimeshangaa leo mada ambayo tunaongelelea. Sisi kwa jamii yetu hatuongeangi kabla kitu haijakuwa. Na hata bibi akiwa na mimba unangoja azae kwanza, alafu ndio unaanza kusherehekea. So ombi langu kwa wafuasi wa baba, saa hii ni maombi, si kusherehekea. Tutasherehekea baada baba amepata, because hii tabia sijaona, hii tabia mmekuwa nayo for long, na wacha niwakumbushe kwanza, mtu mnafaa muombee kwanza ni Rais William Samoei Ruto, kwa sababu yeye ndiye amebeba baba to AU. Alafu tuombee wale watu ambao wanaenda kumpigia baba kura, ambao ni wale marais. So tusisahau hiyo. So ndugu zangu, mimi nataka niwakumbushe kuwa saa hii ni wakati wa maombi, si wakati wa kusherehekea. Tutasherehekea as from Saturday. Kitu ya pili, mimi jana nikiwa hapa niliahidi nikasema baba akishinda AU Saturday ama Sunday nitakuja na grade 2 za soda ndogo hapa, na mwingine pia akuja na yake, so that tusherehekee. Sio saa hii, saa hii ni kuomba. Alafu Mr. Speaker, nikimalizia kwa dakika moja, jana sijui ama juzi tumeona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amemshika Sakaja mkono. Sasa mimi nataka niwaambie, na niliwaambia jana, Nairobi hatuwezi piga kura kwa ukabila. Kama baba amesema ni Sakaja, wewe ni nani umpinge? Stupid.
Matusi tena.
Because stupid sio kutusiwa, hiyo sio matusi.
Meaning ya stupid.
Because ukianza kusema Sakaja sio mtu, wewe unapinga maoni ya baba. Saa hii unaombea baba apate AU. Hapa Kenya baba ameshika Sakaja mkono. Sasa unaombea baba lakini Kenya nataka utaki. How useless are you? So mimi nataka niwaambie vijana, muende juu, muende chini. Nairobi ni ya Sakaja. Na kama uko hapa wewe ni mzazi, unaona Kenya Sakaja anafanya na watoto wenu. Hao wengine unapweka hapa, hakuna kitu wamefanya hii Nairobi. Unakuja kutuletea mdomo hapa ndio tutakula. Sakaja ndio governor 2020 2032 mpaka 2032. Wewe kama ni kumkabila, niliwaambia jana tutaweka gunia tuwapeleke village na ukabila yenu. Hatutaki mambo ya ukabila Nairobi. Nairobi kama kiongozi ni mzuri, wacha tuseme kiongozi ni mzuri. Hatutaki mambo ya ukabila Nairobi. Gavana ni Sakaja. Huyu wenu mwambie atulie, tutampanga wakati wake itafika. Thank you very much.
Kwa majina naitwa Ria Kibe, Senator coming 2027 Siaya County. Mr. Kimbi Kimbi, just give me time, my friend. Senator coming 2027, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, sisi kama Wakenya, sisi kama wanabunge la mwananchi Jacaranda, Kenya and abroad. This bunge is known worldwide. Na hapa leo tumefanya uchaguzi ya AU.
Tumefanya uchaguzi ya AU ya Raila Amolo Odinga. Huyu mtu ako hapa, huyu mzee ako hapa. Huyu mzee ako hapa. Sisi kama Wakenya tunamwombea apite, apate hii kiti ya AU ili sisi kama mavijana tupate nafasi ya kuongoza hii Kenya. Raila Amolo Odinga, sisi tunakuombea. Na tulisema kama kweli unataka Raila Amolo Odinga ashinde hii kiti ya AU, tafadhali msifanye mapenzi na bibi yako ama na bwana yako. Funga uombe Raila Amolo Odinga apate, ili maviongozi kama Babu Owino wakikuja wapate kazi rahisi katika Kenya yetu hii. Mr. Speaker, nikienda kwa mada, Mr. Speaker, sometimes we members, if we come here, Mr. Speaker, let's say sense. Let's say sense. Mr. Speaker, kwanza kuna mtu mwenye analipwanga kwa hii bunge kutusi kiongozi yoyote kwa hii bunge. Then naona mbunge mwingine amekuja na koti ya 209, anasema ya kwamba sisi kama watu wa bunge eti tunapewa peni kidogo kidogo ili tutusi wengine. Mr. Speaker, kazi ya mtu yenye already tusha endorse kama governor wa 2027 inaonekana. Babu Owino ameonekana kwa Infotrack ya Kenya. Ya kwanza, yeye ndio mbunge ameshinda, amechukua namba 1 kwa bunge Kenya mzima, mtu mwenye anachapa kazi. Huyo ni Babu Owino. Paul Ongili. So napenda wazimu nitakutusi bwana. So ningependa kusema hivi ya kwamba Babu Owino kama ni mtu wa kupewa reward, kama ni mtu mwenye anafaa kuendesha hii governor hii Nairobi, ni Babu Owino. Amefanya kazi, wananchi wameona. So wewe ukikuja hapa na timu yako na ukikuja hapa na candidate yako, tuambie kwanza candidate yako amefanyia nini wananchi, ama candidate wako amefanya nini katika constituency yenye anaserve. So sisi tunatambua Babu Owino, na ukikuja hapa tafadhali respect Babu Owino kwa sababu yeye ndio mbunge amechaguliwa namba 1 kwa Kenya mzima, sio kitu rahisi. Wangu wa nyumbani kazi yake ni kukula tu madems, ajui kufanya kazi, ajui kufanya kazi. So sisi tuna expect Babu Owino akuje 2027. Don't fear anyone, Mr. Paul Ongili. Don't fear anyone. I know you very well, very well that 2027 ukikuja hapa Nairobi ni yako, tutakusupport 100%. Na kijana yote, kama unataka future yako ikuwe mbele, tafadhali usipinge youth mwenzako. Usipinge youth mwenzako kwa sababu youth mwenzako ndio mtu anaweza kukukomboa kesho yake. Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi.
Sawa, namba 2 Benny amefanya.
Mimi Miguna. Nimesikia kuna hii mada ambayo tunayo hapa hivi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi langu ni kwamba maombi ambayo tunayo ni muhimu tena sana kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu ni mzee ambaye amefanya mengi katika taifa letu la Kenya na barani Afrika. Ni kiongozi bora zaidi kwa sababu ni kiongozi ambaye ana ujasiri na ukarimu. Kwa hivyo mimi nawaambia wenzangu, kila Mkenya ambaye yuko humu ndani, usiwe mtu wa kuzungumza maneno ambayo hayafai. Tuwe na maombi na tuweze kuombea Raila Amolo Odinga, kwa sababu ukiangalia taifa letu la Kenya tuko na devolution. Sasa hii unakuta kwamba kuna governors, kuna senata, kuna viongozi wengi ambao tunao sasa hivi. Bila Raila hatungekuwa na hao viongozi. Kwa hivyo Raila ni kiongozi ambaye anaheshimiwa Afrika, barani Afrika na taifa za nje. Kwa hivyo ni muhimu tena sana tuweze kumwombea Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tunakuheshimu tena sana, tunakupa kongole kwa yale ambayo unayofanya, kwa sababu umeamua kushikana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kumshika mkono mpaka kule Addis Ababa. Kwa hivyo tunakuomba tena kwa heshima na taadhima uweze kumshika mkono wakati wowote unapotembea, na tuwe na maombi mpaka siku ya Jumamosi tuweze kushika mkono Raila aweze kuongoza barani Afrika. Kwa hivyo asante sana. Sitaki nizungumze kuhusu uongozi wa Nairobi kwa sababu muda hujafika. Siku ukifika 2027 tutajua ni nani ambaye tutakayechagua kama gavana wa Nairobi. Sitaki nizungumze mambo ya magavanas kwa sababu sasa hivi bado tuko na gavana ambaye yuongoza jijini Nairobi. Kwa hivyo wakati ukifika tutakuwa na gavana ambaye atachaguliwa, lakini yale Mwenyezi Mungu aliyejua. Asante sana.
Mimi leo kitu naweza sema ni moja tu ni
Raila
Kuvumilia.
Umejua ukivumilia kwa hii dunia sana, usikuwe hata ukikosa leo, sasa kesho huwezi kuamuka. Kesho pia amuka tu. Raila amevumilia kutoka 97 amejaribu, 2012 amejaribu,
7 amejaribu, 20 20 2022 amejaribu na 2017 pia alijaribu.
2022
Hata
sasa hii pia bado ako na hakika, bado amejaribu na sasa anaenda
kupata result yake
on Saturday. Hata mimi mwenyewe namuombee apate, akisapate aingie kwa ile class ya
kwa kina Nelson Mandela na kwa Nkrumah.
kama mtu hawezi pata kila kitu, lakini kuna vitu zingine ukikosa Mungu alikupa.
Though pangia Mungu
Alimjua kabla azaliwe mpaka grow mpaka akakuwa mtu mzima. Saa hii Mungu alimpangia
pangia one day one time Saturday 20
moja 2025 Raila Amolo na yeye, mimi naweza sema kama binadamu, lakini Mungu ndiye anajaji kila kitu.
Odinga, Mungu ndiye ako but according to me, namuombe aende huko apate AU, akuwe huko sasa. Hata kupigana hapa kwa ODM, hata wengine
Kama wengine wakipigana, wacha wapigane, watoto wamebaki hapa waking'ang'ania shamba. Mimi nikikuja kwa gavana Nairobi, alafu Mr. Speaker nimalize. Nimesikia kama ndugu yangu anasema ati wao bado wako nyuma, bado wanajipanga kwa nyumba, wanajipanga kwa nyumba na timu yao, anaitwa timu Wanyonyi. Sijakataa, lakini Mr. Speaker, najua hapa vile tuko hapa hakuna mtu virgin hapa, hakuna mtu virgin vile tuko hapa, hata kwa msichana kwa mwanaume. Ule ukipata msichana anataka mwanaume, unaona, na wanaume ameshachagua wanaume tano, sikudanganyi. Ule mwanaume ataenda ya kwanza na mwambie maneno, amwambie madam, mimi nakupenda na mimi am serious, kuja ukae kwa nyumba yangu. Sikudanganyi, huyu mtu ndiye ataenda naye, hata kama ataharibu ndoa yake in future, huyu ndiye mtu ataenda naye. Lakini kama unangoja vile timu nyingi anangoja, sikudanganyi, huyu msichana Babu Owino ameshaenda naye. Babu Owino ndiye ameshasema anataka. Huyu msichana Babu Owino amekubali anaenda naye. Timu Wanyonyi wetu tulia, ndugu yangu. Najua wewe ni msemeji, tutakupanga. Babu Owino atakuweka personal secretary yake. Kwa hiyo hatutakula peke yetu, timu tutakupanga. Sakaja, usijali ndugu yangu.
umejaribu, lakini
Fanya vile tulikuwa nataka. Wacha ndugu yako kitu Babu Owino amekula, Sakaja ijapotea. Hiyo bado uko nayo ndugu zangu. Timu Wanyonyi mafans, usikuwe na wasiwasi mtu atoke hapa kukasirika hapa. Kitu Babu Owino ako nayo iko kwa mkono wetu. Na tutasema unajua hata Yesu Kristo alipingwa. Wengine walikuwa nasema wezi, but najua kwa jina la Yesu, Yesu alikuwa mtu mmoja hivi, lakini alichange watu wengi. Mimi nikisema nasema wale watu wa timu Wanyonyi, you are really welcome. Na hata babu akisapata watu wa timu tutapanga padi, sisi watu wa babu tukue left. Alafu tukikula tunakupea. Hatuwezi kula, nani anakula peke yake na Mosiria? Kwanza hiyo mahali Mosiria anafanya pale. Mimi nasema leo hii Mosiria mahali anafanya kazi, kwa hiyo kazi yake niko na watu wangapi? Babu Owino akipata hiyo kazi hiyo pale mahali Mosiria anafanya, Mr. Speaker, pale nitaweka Obiero. Obiero ndiye atakuwa Mosiria na Kimbikimbi ndiye atafuata Obiero. Sasa we are really welcome kwa team Babu Owino. Asante, asante sana Mr. Speaker.
Engineer Kevin, sitaki niongee mingi, nataka niongee kidogo leo. Mambo ya AU, mimi kama engineer, mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga, hapo sipingi. Leo Raila amekula Bible hapo. Na hiyo ndio nataka because mimi naamini William Samoei Ruto, vita ambayo amefanya yote hajawahi anguka. Niko 100% sure Raila atakuja kukuwa chairman wa Afrika. Na hiyo ni ukweli na hiyo si mchezo. By weekend tutaanza kusherekea. So mimi naombea Raila Amolo Odinga, Mungu. Raila Amolo Odinga, Mungu akuongoze upate hiyo AUC, ndio hapa Kenya hii madharau iishe. Wacha niingie mambo ya Nairobi because hiyo ndio sasa watu wanaongea mingi hapa. Mimi nataka niongee na Babu Owino na Sakaja na huyu Mluya huyu mtu anaitwa Tim Wanyonyi. Wacha niwaambie Babu Owino, nataka nikwambie ukweli. Naongea wewe unanijua. Kama unataka gavana wa Nairobi, mimi ni rafiki yako ama ODM. Fungua chama yako. ODM kuna wale wakora wako ndani hawakutaki ndani ya ODM. Na watakangi vijana ambao wana grow. Ukitaka gavana wa Nairobi, fungua chama yako.
Babu Owino.
Hapo kwa ODM tunachaguliwa.
Fungua chama yako.
Hapo.
Hapo ODM utakuja kuchengwa baada dakika ya mwisho, hautakuwa na ticket.
Wacha Raila tangazo on Saturday.
Wacha nikwambie, mimi nimekaa ODM, mimi nimesimama na ODM, mimi najua uchungu ya kunyang'anywa. Wale wanapiga kelele hapo hawajanyang'anywa ticket. Ukora iko ndani ya ODM, ndio unaona sasa hivi vijana wanapiga nduru. Tunataka Babu Owino, kama unataka mambo ya gavana wa Nairobi, anza kujipanga mapema, anza kutembea na ujipange na another option. Ukingoja ODM, ODM Sakaja already amekuja, na hiyo Sakaja ndio atakuja kupewa ticket because Sakaja kuna pesa na kuna resources ambayo anasoma nayo hapa Nairobi. So hii si uongo, na mimi naangalianga mbele. Juzi niliwaambia hapa Ruto atakuja kusupport William Raila Amolo Odinga, hii mambo ya AU, na nimesema tena hapa 2027 Ruto bado atakuja kusimama asinde president mpaka 2032. Sasa tutaanza kupangana from huko 2032. Tuache mambo ya siasa ya rais. Rais amezaa pata hiyo mambo ya presidency 2027 because hii hata wai lose. Hii sasa tutakuwa na sherehe. So mimi nasema hivi ya mwisho nikimalizia na mambo ya Babu Owino. Babu Owino, naona wewe ulirangiwa the best member of parliament ambaye amefanya kazi nzuri zaidi, na hiyo ni ukweli because barabara umetengeneza hapa Embakasi East. So mimi nakuomba ukitaka gavana wa Nairobi, anza kujipanga mapema leo hii. Ukingoja hata timu Wanyonyi, anza kujipanga. Usipojipanga utakuja kulia. Anza kujipanga mapema. Raundi turudi nyuma ati upate unapewa tiketi ya bure na tunacheka tunasema ati ati baba mkono ya mtu hivi. Hakuna. Raundi nguvu yako ambaye inakusaidia, na tunataka vijana ambao wanataka kusimama. Simama hata kama una pesa na uko na haki ya kusimama. Tunataka wale viongozi wanataka kusaidia wananchi because wananchi ndio wako na shida. Ufukara iko Kenya juu ya bad leadership and that we can't allow. Tunataka wale vijana wanasaidia wananchi, msimame. Hii tabia kukuja wa ya chama wanakuja kukoroga sisi wananchi na pesa yetu ambayo wameiba, hatutakubali. Mimi nasimama imara na nitasimama na ukweli yangu. Siasa yangu sitawahi piga siasa ya pesa. Sitawahi piga siasa yangu ile inatumiwa na wanasiasa. Kama wewe unajua wanasiasa unatumiwa, utakuja kuisha kwa kaburini.
Taisiko kuika sasa matope.
Tunataka siasa ya ukweli ya kusaidia vijana ambao hawana kazi. Tutafutie vijana wetu kazi.
Kuika sasa matope.
So kama kuna mtu amekuja hapa na hajasaidia wananchi na mwanasiasa, hao wote ni tumbavu, waende mbali. Thank you.
Spika, nitaongea kwa dakika yangu tatu venye inafaa. Kwanza kabisa, mimi nataka nianze na maneno ya gavana ya Nairobi. Kama mjui, juzi kuna MPs 100 walichukuliwa wakapelekwa wapi? Kuangalia venye kama kwa wale 100 MPs ndio Babu Owino yuko. ODM mnampenda? Jiulize, 100 MPs wamechukuliwa wako wapi? Sasa hivi wameenda AU. Wako Ethiopia 100 MPs. Top 100 MPs Babu hajachukuliwa. Hakuna hopes.
Lakini kama analinda boma.
Jiulize. Jiulize. So mimi naambia Babu Owino, watu wa ODM hawampendi. Hakuna wananchi. Wananchi nao wanampenda. Lakini chama cha ODM haitaki Babu hata kidogo. Na ni kama Babu mwenyewe asaona bado anaogopa ama sijui nini. Kama MP 100 wamechukuliwa wako sahihi hivi, wewe bado uko hapa Kenya. Alafu bado anasimama mbele ya watu, bado anataka governor na chama cha ODM. Utapewa? Hauwezi pewa. Ajiulize mbona, aone penye shida imetokea, wewe mwenyewe aone yako na shida wapi. Kama wewe ni mtoto, hufai kwenda mbio kushinda baba yako kwa mbio. So governor ya Nairobi Babu Owino, mimi nakwambia bado huyu ni MP. Tafadhali maintain pale MP.
Mwambie ukweli.
Maintain pale MP.
Mwambie ukweli, acha kudanganya baba.
Juu hao wenye wanakudanganya watakuruka last minute. Na hiyo game ukijaribu kuicheza hivyo, wallahi hata huyu Sifuna mwenye ni senate atachukuliwa awekwe hapo na wewe utolewe tena.
Na utarudi kwa opposition. Tunakupenda ndio, lakini game ya siasa ni akili. Utarushwa last minute. Nikiguza maneno ya AUC, mimi najua tangu Ruto azaliwe alikuwa prefect, hajai fail kwa kitu yote. Akakuwa ya ile ya prefect. Wale gani? Ruto alikuwa prefect primary yote, secondary akakuwa president, university akakuwa president. Hizi vitu vyote hajaianguka na anachukuanga. Hii 2022 sisi bado tunangoja baba toke, tuanze kusherehekea huko Kisumu, yeye ashapeleka baba yake Bomas. Alikuwa hajaenda kutangazwa. Leo hii 100 MPs plus governors and some senators wako wapi? Alikuwa anapeleka kama anajua ndio haendi kupata. Mimi achukue MPs 100 apeleke venye anajua pesa. Kwa hiyo ni mjinga. Anangoja nini?
Si Ruto, ni Sakaja
Si ni celebration. So pesa yetu mingi imetumika kwa kampeni ya baba.
kabisa.
Kama baba hatapata hiyo kitu, wasirudi wote. Airport imeuzwa hapa, wana kampeni watu wakanyamaza tu.
Kendrako Kenya Power,
Kenya Power imeenda, yani kila kitu imeenda Kenya.
NHIF,
Na tunangoja tangazo.
Mpaka sisi
Asipotangazwa, babu wewe kati hapo uko safe. Ndio wewe hukupelekwa, wewe uko safe. Wala 100 MP wasirudi, wakae huko.
na watafute njia ya kupitia
Wewe tafuta tu wenye waenda huko. Sasa hivi wakina Murkomen wanacheka huko nje, si kweli? Wanafurahia. Sakaja mwenyewe akaambiwa ametosa akaenda, si anacheka. Anafurahia. Sisi tunawaambia, tunawa promise. Ruto alisema sasa hivi baba anamsumbua. Anaamusha tu sababu kwenye chai anakataa. Anaringa, baba sasa anaringa. Baba sasa ni Yesu ya Ruto. Yesu akiwacha Yesu aanguke asirudi.
ama Herode ama Pilato.
Tudui haya kutoka hapa na sai tu kila kitu inaendelea. So Wakenya, mimi namaliza nikisema tuombe Baba Raila Amolo Odinga Saturday. Wewe vaa vizuri, tengeneza passport yako, kuwa nayo ready. Watu wa Jacaranda washapewa direct ticket watu watano. Kama uko na passport unaenda Addis Ababa. So, Mr. Speaker, thank you for your time.
Mimi niko na friend
For now, we are waiting for the celebration on Sunday. Hapa uwanja wa Jacaranda. Asante sana, God bless you.
Asante sana Omosh Jakababa 1 hour. Oh, kabla niingie kwa siasa, tulisema by kesho tuko na maombi Jacaranda na tumekaribisha bunge zote za Kenya,
Asaul,
bunge zote za Kenya, maombi za bunge la wananchi zote itafanyika siku ya kesho Jacaranda Grounds.
Asaul, Asaul
Itaanza saa 9 kamili mpaka saa 11. Tumekaribisha bunge zote,
za Kenya
wageni zote. Maombi ni ya Raila Amolo Odinga ya AU.
ni maombi
Ni maombi. Tumekaribisha wabunge wote Jacaranda, tumekaribisha maseneti wote, MCAs,
na wazee wa vijiji,
women reps, na hata Ruto tumekualika.
hata Gachagua tumekualika
So tumekaribisha kila mtu. Kesho ni siku ya maombi, kesho sio sasa Jacaranda. So bunge, I think kesho hakuna bunge itafanya, bunge zote zitakuja Jacaranda na mbebe Biblia, lakini watu wa SDA msiweke kisu ndani yake.
mbebe Biblia tafadhali.
So mkuje mapema, mkuje mapema. Kimbikimbi naongea kitu yenye najua.
Hiyo ndio kweli, si ndio kweli? Wao walidunga pasta kwa altar.
So kesho ni siku ya maombi, na hii kitu mimi ndio napanga, na nimesema watu wa SDA tumekaribisha Jacaranda,
ya baba.
But
Lakini msiweke daga.
but Bible yenyu tutaangalia vizuri. Asanteni sana.
checking therapy.
Naenda kwa mada. Mr. Speaker, mada number 1, nitaanza na governor Ya Nairobi.
Teni sana kwa majina ni Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, kuna vitu nataka kuongelea hapa.
Kwani alikuwa anaomba ama
Naona Wakenya wanahangaika sana na mambo ya AU. Na mimi nataka kuambia Wakenya, hii kitu haihitaji maombi ya kila mtu, haihitaji maombi ya mtu yoyote, kwa sababu mkumbuke mwenye ameshika hapo ni mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto, ndugu ya Yesu mwenyewe. Kwa hivyo hata shetani alale mbele ya Raila Amolo Odinga, Ruto atamkata na panga mara nne. Kwa hivyo hakuna kitu ya kuomba. Sisi tunaomba mashetani walale kwa hiyo barabara, ndio wakutane na Ruto mwenyewe. Umejua, by the way, mi nasikia Wakenya wakipiga siasa ya AU wanafikiri siasa ya AU pia iko na Tharaka Nithi, ati kuna kura ingine inakuwa inatolewa Bungoma, ati sijui kuna polling station ingine sijui Kirinyaga, ati ingine sijui iko Murang'a. My friend, hii ni kura yenye Ruto ameuzia mpaka Adani akitafuta. Ruto ameuza Adani akitafuta hiyo kura, alafu wao wanasema Raila atashindwa. My friend, Raila ameuza airport, ameuzia Adani akinunua nayo AU. Saa hii amechukua pesa amepea wabunge 100 wameenda Addis Ababa. My friend, Oscar Sudi sahii ashafika huko, na mnajua Oscar Sudi, pesa imepelekwa huko na basi mzima. Kila president akienda kuvota anapewa 10 million, anapigia Raila akitoka. Nyinyi bado mnasema hapa ati Raila atashindwa. Raila hajawahi shindwa. Raila ananyang'anywangwa, lakini raundi wamekutana na unyang'anyable. Unyang'anyable.
Nyanyebo, waambie.
My friend, unajua wajiri kupiga siasa ya AU ni kama mnapiga siasa ya Jacaranda. Mnapiga siasa ni kama AU kura itapigwa ni kama hii imepigwa hapa kwa gunia. My friend, ile ni Mr.
Obvious tu.
William Samoei Ruto. Ama mjuangi siasa yenye mnapiganga.
Obvious tu. Obvious tu aende.
Umejua mimi nasikia watu wanapiga siasa ya Ruto ni kama mnaongeleanga hii Ruto mwenye anakaanga hapa kwa gunia.
Eh, hawa.
Mnajuanga William Samoei Ruto mwenye mnaongelea kweli?
Tunamjua vizuri.
Hii kiti ya AU hiyo wachana nayo. Kithure Kindiki ndiye alikuwa lawyer wa Ruto Hague. Hague. Pale alikuwa anadili na mzungu mwenye mapua inatusana hivi anakukaraka one one here. Na ndio Ruto alihonga na pesa bag. Nyinyi mnaongeleanga Ruto mgani, my friend? Hawa president wa Afrika hawa. Hawa president wa Afrika hawa. Ndio mnasema Ruto hata win. Umejua kura ya AU si lazima Raila win. Kwani sisi kama Wajaluo tulikuwa tunataka AU ya nini? Sisi tulikuwa tunataka president ya Kenya. Hata huko mahali mnatupeleka ni mbali. Ile Ruto ametupea tu bonus kula hii mzee, kama bado tunapanga time. Kwa hivyo si lazima tupate ile. Ile hata Raila akipata afanye hii miaka 2 ya Ruto pia kwa president ukilinda kura yake na mawe. After hapo Raila resign ile. Arudi asimame hapa. Sisi tunataka hapa.
Oh, unataka madimanga bado tu.
Sisi tunataka hapa.
Madimanga.
Na unajua sisi kama Wajaluo hatujazoea kupewa kitu bure.
Ni madimanga.
Tunataka hata Raila akishinda na kura yote atangaze ni kama hao watu wamekataa kumtangaza.
Ni madimanga.
Kwanza Kenya hapa turushe rushe mawe. Hata kama kuna mtu wa kupiga, unachokoza tu mtu.
Madimanga tu.
Lazima tupate mtu wa kupiga kwanza ndio Raila atangazwe.
Madimanga mapanga le. Mapanga le.
Hatutaki atangazwe ati tucheke ati si hatujuangu kuchukua hivyo. Wakoloni walienda na mawe. Hii pia lazima tuchukue na mawe.
Ni kuvaana tu madimanga.
Kwa hivyo tunataka hata Raila kama atawin, itangazwe ati yo ni kama Chebukati alikuwa huko amekataa kutangaza. At least yani, my friend, kwani pesa yetu ya tear gas itafanya kazi lini?
Hawa. Kwanza tumemiss by the way tear gas.
Sisi hatutaki Raila atangazwe na day one.
Tunafaa turudi.
Tunataka hiyo kitu imalize hata one week ndio pia ikuwe tamu. Umejua kuna wakati Uhuru Kenyatta alikuwa amesimamanga kiti ingine huku nje, sijui alikuwa amesimamia, ilikuwa inaitwa what huku nje pia kama hii.
Yenye alikuwa amesimamisha maji.
Na siku yenye alikuwa anaenda nini election, alienda na bibi yake peke yake. Ya Raila sahi kila mtu live stream zote Citizen sahi haichukui news ya Kenya. Hata sahi gari ugonga unakuja kuchukuliwa na yangu, timu yangu. Citizen iko Addis Ababa, Ramogi iko huko, mpaka hii inaitwa Inooro FM, hii yenye Wakikuyu wanaongea Kikuyu hii. Kameme FM iko huko.
Kameme TV si Kameme FM.
Kwa hivyo saa hii ukidungwa hata kisu hapa Kenya, kuna Royal Media yenye nakuchukua. Wewe hujulikani. Saa hii ndio sasa ile time. Unapigwa na unashikwa. Hakuna mwenye anakuchukua na video.
Unashikwa, unawekwa ndoni.
Unashikwa na nani?
Unawekwa tu ndoni.
Saa hii bado tuna consider na mambo ya Raila. Hata tukipata umepost, my friend, hata kwa betting site sasa tupate mtu anaweka cartoon. Ati watu wanacheza cartoon. Ati my friend, tunataka kila hata kwa manyanga gari za kwenda tao. Nikipanda hizo TV zote ni Raila Amolo Odinga anacheka tu hapo sasa hiyo yote hivi. Mimi sitaki kuona kitu kingine ati naenda kwa cartoon napata mtu amebet Messi. Ati Messi anabaki na goalkeeper alafu anapiga orthodox alafu anarudi hivi. Hatutaki vitu kama hizo. Tunataka nikienda nikiona tu TV yoyote Raila anacheka hivi hivi. Mimi niko sawa. Raila akicheka tumecheka. Raila tu akicheka tu
Hatujacheka sisi.
tume.
Sisi hatujacheka.
Kwa hivyo kwa sasa hii si kitu ya mchezo venye mnachezeanga zile zingine.
Yeye akicheka sisi hatujacheka.
Hii si mchezo. Hii umejua Mr. William Samoei Ruto is a do or die. Ni apate ama anguka nayo. Ruto alishawatangazia vitu tatu. Ni mbinguni, jela ama uhame Kenya.
Naye azege, haezi tuumiza.
Kwa hivyo my friend, hii ya Raila hii ni anguka nayo. Hii sha win. Nasikia watu wengine wanaongea kwa Kameme TV Inooro. Atikai mwadhani Raila ka kukafio. Raila akukafio. My friend, Raila akukafio.
Na ni akogowaga.
Wewe toka hapa, tutakosana. Toka hapa. Toka hapa. Toka hapa.
Sijaongea, mimi nimesema venye una nini.
Hebu toka hapa.
Tuendelee kuongea.
Toka hapa tutakosana.
Nimetoka.
Si mimi unanijua. Tutakosana, enda pale. Sasa nikienda kwa TV ya hii kabila iko hapa kwa mlima. Ati Raila na kukafio.
Yawa.
Gai mwadhani. Omodhe ni omodhe. Eh? Sijui mogoro kinagu kafio. Mogoro kinavu kafio. My friend, mtajua kwa umbwa ni nje. Wacha Raila atangazwe. Wacha tu Raila atangazwe. Na Ruto pia arudie president hapa Kenya. Mtajua mjui. Sisi kama business community hapa Nairobi, my friend, Sakaja, tutengeneze mahali pa kukojoa. Ama tukojoe katikati ya town. Tunawangoja. Hii ndio kitu tunaanguka nayo hii. Mumetutesa ya kutosha. Mumenyang'anya Raila mara ngapi? Mara tano. Tena mmetufuata Addis Ababa. Tena mmetufuata Addis Ababa. Raundi tunaanguka na mtu. Alafu nikimalizia mambo ya governor ya Nairobi. Umejua hii kitu singependa kuongelea kwa sababu hao watu wote nawapenda. Lakini umejua Wakristo wanasemanga mtu akikufa ati tulikuwa tunakupenda lakini Mungu anakupenda kutuli. Sisi tulikuwa tunapenda hao wote lakini Raila anapenda Sakaja kutuliko. My friend, my friend, anza kuzoea Sakaja mapema. Na huyo kijana mwenye anapiga Sakaja ni mwenye ana watoto, mwenye analala na longi ya jeans.
Yawa.
Sasa hapa Nairobi Public School mtoto anakula na shilingi 5, mchele sahani mzima na dengu maragwe. Kitu yenye hata unai kwa nyumba yao.
Yawa.
Hiyo ni Johnson Sakaja, Dimple Man, my friend. Saa hii hapa Kenya president ama governor mwenye unaweza pata kwa street anafagia, labda president wa Kongo peke yake na Sakaja peke yake ndiye anaweza chukua kifagio hivi uone anafagia street. Sakaja, governor mgani anaweza fanya hiyo hapa Kenya? Governor mgani? Kwa hivyo Raila ni mtu mwerevu. Wanasemanga ile kitu mzee anaweza ona akiwa amekaa. Hata we upande miti futi 100 huwezi ona, na hiyo kitu iko tu hapa. Sakaja is the best candidate ya Raila Amolo Odinga. Na sisi kama watu wa ODM, umejua sasa hivi nilikuwa nimesimama hapa, nimesikia watu wengine wanakuja hapa, ala wamepanga kutoka Kingpin ya Wajaluo mpaka MCA. Hajui Joho, sijui nani, hey, hey, hey. Na anapeana 20 20 bob 20 bob hapa.
Yawa.
Nataka niwaambie, hii nyumba mnapanganga inaitwa aje? ODM. ODM. ODM hata kitambo tu ufike kwa dais mahali Raila anakaanga pale. My friend, kitambo tu ufike hapo kwa hiyo dais. Nyinyi hamjui ODM yenye mnaongelea. Hamjui ODM.
ODM kitu ya kwanza mnawekwa kwa uwanja, mnapigana hadi damu itoke. Ndio tujue nani amewin.
Kama vile mlipiga.
Ndio uwekwe mbele.
Sawa, nywele sauce ni hivyo.
My friend, wewe sasa venye umepigwa umequalify kwa ODM.
Yawa.
Umejua mimi nasikia watu wengine wanasema ati yo sijui nani kingpin, sijui. My friend, in Kisumu kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Oile. Oile alikuwa anapiga Raila kama gunia.
Yawa.
Wakati Raila alienda tu Got Ramogi akarudi, alipigana na Oile mpaka siku hizi Oile alikuwa akitaka kufanya hata mkutano ya chief baraza, anapigia Raila simu. Na hizo vitu mmeanza kuona kama zimeanza kufanya. Umejua Raila ni juogi. Raila ni juogi ile inafanyaga titi hiyo. Hiyo ndio Raila. Raila ndiye alidanganya nani hapa?
Kama mimi.
Kidero Kidero. Peter Evans Kidero. Hata sasa wewe kijana yangu, umejua Raila ndiye alimfanya aanguke hapa Nairobi. Alafu Raila akamdanganya, sasa wewe kijana yangu, nenda nilindie boma huko Homa Bay. Kidero ndio huyo akaenda, Raila amemtuma Homa Bay. Kidero akakampeni akasema, oh, mimi siwezi shindwa na mwanamke mwenye haiwezi kojoa kwa balcony. Siwezi shindwa sijui na mwanamke sijui mwenye afanyi nini, mwenye ameolewa amenunuliwa na ng'ombe. My friend, Kidero sahi alikuwa anasema anataka kuwa kingpin ya Nyanza. Sahi hata kiita baraza wenye wanaenda huko lazima waulize Raila tuende ama tusiende. Kwa hivyo Raila ni juogi. Raila huwezi pigana nayo. Na sisi tunapenda Babu Owino ndugu yetu. Lakini hao vijana wetu hapa Jacaranda wanaweka hii kitu ni kama sasa Raila anapigana na Babu. Wacheni kuweka hii kitu hivi. Umejua mkiweka hii kitu hivi mtafanya Raila apeleke Babu Canada na Miguna Miguna. Na hatupendi hivyo. Babu ni kijana wetu na Babu tunampenda.
Na tunampenda. Na ni kingpin.
Wacheni Babu bani kijana mdogo. Hawa watu wenye wanaitwa Wakikuyu ni watu wabaya kabisa hii Kenya. Watadanganya Babu ati wewe simama gavana. Umejua mimi nashangaa na hii ugavana ya Babu. Naona wenye wanamsupport, wenye mnamsimamisha ni Wakikuyu. Na Wakikuyu ndio watautekangi kwa kisiasa. Sasa wanasimamisha Babu gavana ndio hapa Mureithi achukue. Alafu tena wakishaenda huko tena si wamesikia wanataka kusimamisha Kikuyu wao. Sasa Sakaja asimame, Tim Wanyonyi asimame na Babu asimame, wote ni ODM. Unasikia? Ndio Kikuyu wao wachukue.
Kuna mwingine anaitwa Kang'ethe wakakura wakakosho.
Hamuoni hesabu? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Babu Owino, wewe ni kijana wetu. Kuja kwanza malizana na Mureithi hapa. Tumalizie Mureithi hapa. Unatuacha at danger. Malizana na huyu jamaa hapa. Uwanja bado ni mdogo. Babu wewe bado ni mdogo. Wewe ni kijana mdogo, hauna miaka.
Yawa.
Hata hizo nywele za white zinakutokea kwa kichwa, hizo si uzee.
Ni utajiri.
Mwandu ni utajiri.
Hizo si hizo ni nini my dog? Hizo ni wisdom.
Babu Owino.
Hizo ni wisdom zinakutokea.
Usiku.
Babu Tialala.
Usiku tafadhali.
Kwa hivyo kaa mpole Babu, wewe ni kijana wetu.
Tafadhali ni wewe.
Raila baba yetu ni baba yetu. Hata akikohoa unamuuliza dadi unasema nini? My friend, hii siasa tunapiga hapa Jacaranda waje kugonganisha babu na baba.
Kama kuna swali babu anajibu.
Anajibu.
Kama kuna jawabu anajibu.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Mimi kura ya AU haitaki maombi, na hiyo maombi ya kesho ya Jacaranda sitakuja kwa sababu Ruto ni mapanga le.
Yawa.
Ndugu ya Yesu.
Ndugu ya Yesu.
Wewe kuja. Twende.
Ndugu Raila, umejua Ruto alienda State House na akabomoa kanisa yenye ilikuwa State House. Akajenga club, akajenga kanisa. Kulikuwa na club huko akabomoa na akajenga kanisa. Na akaweka mamsuma huko. Sasa hivi mnasema nyinyi ndio mnajua Mungu sana, mnaenda kuombea baba.
Ongojea niongee.
Mimi nataka kuwamaliza nikisema hivi.
Ongojea niongee, usiende.
Baba lazima aombewe.
Mapasta wote wenye wanaongea na Mungu direct walishaombea baba.
Ee Mungu wetu.
Kitu ya kwanza nataka kushukuru Mungu na tena ya pili kuombea Raila Amolo Odinga kama kawaida, tunamtambua hatujakataa. Lakini naye baba hapo mimi sisemi kitu. Mimi hapa kitu nataka kuongelelea vijana, acheni kujifanya ni kama muoni. Hii si fair. It is not fair at all. Mnashinda mkiuliza babu ni kazi gani amefanyia watu. Kwa hivyo juu nyinyi hamuoni, sasa mnataka mtuambie juu nyinyi mnasema babu amewasaidia kivyenu, hata sisi babu ametusaidia kivyenu. Unashinda ukiteta kwa ground ati oh, babu hajasaidia sijui watu wake, babu hajasaidia sijui akina nani, babu hajasaidia sijui nani. Wewe mwenyewe unasema hivyo, na kuna pia wewe mwenyewe una support, na wewe mwenyewe una support hajakupea kazi. So what is the difference?
What is the difference? Mnashinda mkiwekea hapa babu lawama, sijui babu nini.
Kwani babu ni baba yao?
Shame on you.
Babu ni baba yao.
Shame on you. And look at you too.
True.
Acheni kuharibia babu jina kila masaa.
True.
Mnampatia stress, mmemjazia tu stress kitu hakuna.
Yes.
Sasa hivi mmemwacha. Babu, hata kama umeacha tuko na wewe.
Tuko.
Hata kama hujaenda huko, kwani hujaipanda ndege?
Mwambie.
Tuko na wewe na tutawahi kukuacha. We will still, sisi ni team strong na tukisimama na wewe tumesimama.
Mwambie.
Sisi hatuongwi.
Ati wanataka rent.
Hatuongwi. Ati tunalia tunataka rent.
Ati wanataka rent, ndio maana wanapinga babu.
Sisi tunakaa njaa. Hatukai njaa ati usiwalipie.
Usiwalipie.
Mwingine nimesikia akisema hapa sijui babu asijaja kupatia kazi.
Waende kwa team.
Sakaja amekupea wewe. Sakaja umenini Sakaja hapa? Sakaja amekupea, si umeparara kaa sisi. Nashinda mkisema team babu ameparara. Hapa watu wanakujanga kupiga siasa, si kupiga luku.
Mwambie, mwambie.
Hapa si place ya kupiga luku.
Mwambie.
Hapa si fashion show. Hapa ni place ya siasa.
Mwambie.
Siasa unakuja kuja hata umevaa nini?
Mwambie, Queen Babu mwambie.
Bounty ile kitu imepitia hapa nyuma, sawa?
Banti, mwambie.
Si lazima tung'are.
Lazima waheshimu babu.
Wewe wacha kutuangalia venye tumeparara. Angalia maisha yako na kwako na uheshimu babu.
Waheshimu. Waheshimu. Waheshimu, huyo ndio kingpin.
Wache kutusi babu kila masaa. Mnashinda mkisukuma sukuma babu ya nini? Wewe kama ni kazi amefanya sisi tunaona, sawa?
Ya nini?
Huyo wenu amefanya yake, huyo wetu pia amefanya yake. Kila mtu sisi alot michae matero kuon. Na mimi naambia babu usiwahi ogopa mtu.
Kabisa, huyo ndio kingpin.
Atunaambia usisimame na nini?
Yes.
Ground inakutaja, sawa? Na ground inakuita. Na sisi tunakupenda na tunasimama na wewe.
Yes. Sakaja ataenda mbio na reverse.
Sakaja ni nani?
Sakaja Dimples.
Ule mwenye anafanyanga makeup.
Ule mwanamke wa Dimples.
Ule mwenye tunamfungulia boutique.
Mwanamke.
Oh, ni ule mwanamke. Okay.
Mwambie huyo mwanamke.
Ambie huyo mwanamke na yeye watu wanamsupport ati anapatia watoto chakula. Brother yangu mimi hajai kula shule. Ni shule gani?
Ati dishi na county.
Ati DC na county. DC na county ni nini? What is that?
My friend, sisi hatujui county ni nini.
County na what?
Kudishi ni nini?
Kudishi ni nini? Na hiyo unasema kudishi ni 5 bob.
Gavana mgani anasema Sheng?
Na babu anapatia basari ya 10 ama 20K, wewe unalia 5 bob.
Mwambie.
Shame on you bana.
Zake anapeleka wapi?
Haufikiri? Hata unapiga kelele hapo ukirudi kwa nyumba unashindwa kupendua bibi. Na vitu zenye hakuna, usipige vitu zamani na saidia wananchi.
Eti mtu anapinga babu.
Siku hizi mama mboga analalisha mboga hapa si kama kitambo. Sasa ujue nimesema Raila akisema ati juu Raila akisema tunaenda na wewe, tunaenda na wewe, Raila amesema.
Ati mtu anapinga babu juu
Naweza nipea nini dakika
Sasa mtu
hajalipiwa rent.
moja tu.
akikwambia uwe babako utaua babako.
Siwezi jibu hawa.
Utasema si
Ah, dakika moja tu.
Mtu anapinga
wewe, wacha
Siwezi jibu, sijibu.
babu aje?
tumalize, msipinge babu bana, tuko na babu, team babu kila siku.
Babu lazima akuwe hapo. Babu lazima akuwe kwa kiongozi. Babu lazima, babu ni kiongozi.
Sema, sema wakili.
Babu ni kiongozi.
Kiongozi. Yes, yes.
Kiongozi bana.
Na ni mheshimiwa wa
Aheshimiwe, mwache kumtusi.
Embakasi East.
Embakasi East.
kitu tunasema kama ODM.
Yes.
Na mulisikia nani akisema?
Yes.
Chairlady wa ODM alisema nini?
Yes.
Kila mtu waende wapi? Kwa
Kwa nomination.
Nomination.
nominations. So kila mtu aende kwa constituency yake, sio kwa constituency ati Embakasi.
Mwambie, mwambie.
Kama ni Gen Z, kama ni wapi, enda kwa constituency yako.
Bora Babu Owino, si hatuna shida hapo.
Alafu kitu ingine, mtu mwenye anangoja ati mkono ya mtu ingua kama hyena ianguke, ati anangoja kama mkono hyena anangoja mkono ya mtu ianguke akule.
Kama si babu Gen Z.
Hii hakuna kwa ODM tena tena tena. So hakuna mambo ya endorsement na hakuna mambo ya nini ya kusema ya kwamba mtu mmoja ndiye anaenda wapi. Kama Nairobi gubernatorial seat lazima watu waende nomination. Kila mtu aende wapi? Atafute kura yake. Kura sio ati kutafuta ati ukitusi watu. Kura unatafuta kwa ukweli na haki. Si mimi kama wakili nasema hivi, kura lazima itafutwe kwa ukweli na haki, na kila mtu ako na haki yake ya kusema nini, ya kuweka kura yake mahali anataka. Lakini hiyo maneno ya kutaka kufanya nini, ati kutusi, ati babu afanye hivi mara sijui nini, hiyo maneno mimi kama wakili I'm saying no to that one, and we cannot allow that one in this bunge to happen when I'm still alive. Thank you very much.